Amina. Tumpigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amina.
Hapa kuna mwangaza mwingi hapa, nataka hapa.
Na hiyo kitu ikaingia akilini mwangu. Siku moja mtumishi pia akahubiri tena akasema, unapotaka pesa mwambie Yesu akutafutie. Na nikakumbuka yale maneno, nikasema Yesu, kama wewe ndio unatafutia watu, basi nataka Yesu nitafutie.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ikiwa hapo hapo tukiwa katika kikundi ya wamama, mama kaka akasema siku moja akaamua kumtumikia Yesu na akaahidi jambo akiwa anataka kumtolea Yesu, lakini shetani anakuja anamwambia hiyo yote sitoa. Akamwambia shetani, nitafanya nini? Nitatoa hivyo hivyo. Basi hiyo nikaokota hizo vitu vitatu, nikasema basi Yesu Kristo, basi niambie ni wapi nifunike ili haya mambo ifanyike katika maisha yangu. Nikaamua kuweka msingi kwa Yesu Kristo, na nikamwambia Yesu ya kwamba ninaomba uniondolee haya madeni. Nikaweka misingi. Hakika wapendwa, saa hii nashukuru Yesu, naweza lala bila kulia machozi.
Amina. Amina.
Nikamwambia Yesu, nifungulie mlango ili haya ikaishi. Nikagundua ya kwamba wakati unaona kuna mali kuna shimo, ambaye ile shimo ndiyo connect, yani ndiyo kitu ambayo itakuconnect, yani itafanya nini?
Maujuzi.
Kiswahili nasemaje? Yani kuunganisha. Ukiona kwa Yesu Kristo kuna mahali kuna shimo, lakini hiyo shimo ukipata ukifunika, kuna kuunganishwa pale na Yesu Kristo. Ninakutia moyo ama ninakwambia ya kwamba funika hiyo shimo, kwa sababu nyuma kuna kitu Yesu anaenda kutenda.
Amina.
Nilikuwa nikifunika hiyo shimo, sauti ikaniambia, ukumbuka vile uko na deni, alafu unaenda kufunika hiyo shimo kuweka msingi. Kweli nikamwambia shetani, toka mbele yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nilimuongelesha shetani, toka mbele yangu, kwa sababu niambia hiyo ungeweka pale ingepungua. Nikamwambia pepo, toka mbele yangu. Ningesikiza sauti ya shetani, hakika ningekuwa bado ninalia na madeni. Jamani, wangapi wana madeni?
Wengi tuko na madeni. Mtu kazi deni.
Tafuta kuunganishwa ama kufunika shimo. Sijui kama kuna mtu anaelewa kanisa. Hatuhubiri injili ya kutoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini ukumbuke kuna mali Daudi akasema, nitamsongelea Mungu wangu na nini? Daudi akatafuta sadaka nzuri, akasongelea kwa Mungu wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini hatubiri injili ya kutoa, lakini ukumbuke utamsongelea Yesu na nini? Mlango imefungwa. Baba, nataka hii mlango ifunguliwe. Nitafanya nini kwa Yesu Kristo? Nitaangalia kama kuna kazi yoyote ndani mahali watu wanaabudu Yesu, kama kuna mali ama katika ukuta kama hii, ukiangalia ukiona kuna mali kuna crack, enda ukaweke simiti. Unapofunika mali pale, mwambie babako jambo. Baba, si kwamba nimekuwekea masharti ukifanya hivi nafanya hivi ndio unisaidie. Hapana, ile ni upendo wako na Yesu Kristo kufunika ile mahali kuna kraka pale. Haujalazimishwa, ni unafunika upendo wako na Yesu Kristo, na ukiangalia makuu ambaye Yesu anafanya katika maisha yako, basi siri ni hiyo.
Amina.
Haya, tuende katika kitabu ya Mithali 14. Kila mtu anapata. Kichwa wa ujumbe ni kujijenga katika imani. Nisome ama kuna mtu atasoma?
Sasa nisome, lakini nitakuwa hapa hapa chini.
Haina shida.
Tumsifu Yesu.
Tuende mstari wa kwanza.
Methali 14 kuanzia hapo mwanzo. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amina. Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Maandiko inasema mwanamke pumbavu yeye anaharibu nyumba yake kwa mkono wake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima yeye anafanya nini?
Jenga.
Anajenga. Kwanza ukijenga imani yako kwa Yesu Kristo unapata hekima ya kuenda kutengeneza nyumba yako. Na pasipo wewe kujijenga kwa Yesu Kristo itakuwa ni vigumu, kwa sababu mtu yote anaweza kukupata na kukufundisha mafundisho ambaye hastahili. Lakini unapokuwa kwa Yesu Kristo umejijenga kwake, basi yeye atakufundisha, utapata ile hekima ya kuishi katika ndoa yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maandiko inasema mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake, lakini mpumbavu anaharibu kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maandiko inapoongea hivi, kwanza tuangalie kitu vile vile. Kuna wakati pia tukafundishwa jambo ya kwamba tuangalie ndani ya nyumba, pengine nguo inatolewa kwa kiti inawekwa kwa kitanda. Kuna mtumishi alihubiri hiyo hubiri, lakini siku moja nikawa na hiyo tabia, lakini nikasikia Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu narauka saa 11, sasa nikifua zinatolewa huku, zinatolewa huku. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa baba mchungaji akiingia mahali pale anasema, jamani, hii nyumba siku hizi, lakini sisemi, maanake ukisema tu atakwambia tumeokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ataangalia ile wokovu wako, atasema nguo inatolewa hapa, lakini ungeitwa uende muambie mtu na wewe, ungefunga hata mlango wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa unapata katika hiyo tabia pia ni umoja ambaye inaharibu, kwa sababu tuangalie kitu kimoja. Kama unaomba Yesu Kristo, tengeneza ndoa yangu, na wewe ndani ya nyumba umetengeneza? Na kama hujatengeneza ndani ya nyumba, hata ukiomba Yesu Kristo ashuki. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu nitakuwa nimeokoka, mimi ninaomba, lakini kwanza mwanaume akitaka viatu ya kuvaa, moja atapata kule mlango wa chooni, nguo vile ilifuliwa ziko kwa kamba ile, iko kwa kamba nje ndio draw. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sasa unapata akianza kugombana, mwanaume, hujui Yesu wangu wewe, hujui Yesu wangu wewe, utafunga mlango uanze kuomba na machozi, ajibu Yesu Kristo.
Ya bure.
Kwa sababu wardrobe iko wapi?
Nje.
Kwa kamba. Niliona mama mwingine hivyo, bwana akitaka viatu, yani inaenda kutafuta moja chooni, moja inapatikana iko mlangoni kwangu, na nguo iko hapa hapo kwa kamba. Lakini huyo mama ukipata akiomba moto,
Moto.
yani anaomba, yani anaomba mpaka useme, mwambie Yesu Kenya anahitaji afadhali unipe. Lakini Bwana anaenda kutafuta wapi? Viatu moja pale. Na ndivyo hata sisi wateule tukivaa nguo hivi tukija kanisani tuko wasafi, lakini ndani ya nyumba waume wetu wanaumia.
Sasa kama tunatoa nguo kwa kiti tunarudisha kama kina Lucy, mimi niliacha, nisikia hiyo maandiko nika
Kata. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Siku moja pia mtumishi akafundisha kwamba mwanamke yeye ako 24 hours na kazi yake, yeye ako busy na kazi mpaka hata yule mzee wake hana time naye. Na nikakumbuka, mimi natoa mfano kwangu, nafanya kazi ya sambusa. Sasa unapata ile kazi ni ngumu. Saa 4 saa 5 nitafunga sambusa hapo, nitajikuta usingizi imenipeleka mpaka nitaamka ile saa 11. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hapo Yesu ni nani?
Bwana.
Sasa ninapofanya hivyo mara mbili mara tatu, nitaomba pesa ya mboga. Atakwambia pesa ya mboga itapatikana pale mahali watu wanalala pale. Unajua wale wakifanya kazi wanalala pale pale. Sasa hapo kama una hekima ya Yesu Kristo, umejua hauwezi gundua. Na hapo ukianza kuingia kwa maombi, ati nakemea mapepo za vita kwa nyumba yangu, nakataa kila vurugu zote ishinde katika jina.
Zishindwe.
Sasa unashindwa nani?
Wewe mwenyewe unasababisha yote.
Wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu. Kwa sababu unafunga sambusa unalala pale pale, hauna time.
Mm.
Ukisikia naongea na mtu balaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Eh?
Sasa tukipata hekima ya Yesu Kristo itatufundisha kuishi katika ndoa.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Upande mwingine unapata sisi wanawake tumenunua vyombo, tumeweka kwa kabati. Yule mwanaume yeye anawekewanga tu kwa ile vyombo ambayo imekatika hivi,
Ya plastiki. Tena plastiki.
hata ile ni za wageni, lakini mtumishi akija zile vyombo vinatoka.
Kwa nini zinatoka?
Mtumishi akija hata kuku inachinjwa, lakini huyu mwanaume yeye akai na mboga tena, sema ameleta kuku hapa, hata jua hata kufunga kuku tena, utasema mwanaume sijui nilipata wapi.
Mhm.
Sasa pale tukiingia kuomba kusema Yesu Kristo tengeneza, ashuki,
Mm. Mhm.
kwa sababu hatujatengeneza kwanza sisi hapa chini. Sasa unapotengeneza mambo ya nyumba, ukimwita Yesu Kristo atashuka, kwa sababu ataona kweli mwanangu ameilinda. Lakini tuache kutumia sahani ya plastiki. Mgeni wako wa kwanza ni mume wako.
Amina.
Mfalme wako. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Basi yeye ndiye anafaa zile sahani mazuri mazuri, muweke chakula. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Manake huyu ndio mgeni wako wa kwanza.
Wa kwanza.
Wokovu wetu inaanza kule kwa bedroom, inaingia kwa sitting room, inatoka nje kwa varandani, unapeleka kanisani. Lakini tukisema wokovu tunaenda kuanza pale kanisani, tutavunja sisi wenyewe.
Kama kumlaumu shetani.
Tuko pamoja?
Kumlaumu shetani, kumbe ni wewe mwenyewe.
Tuko pamoja?
Amina.
Jenga imani yako kwa Yesu Kristo. Mwanamke mwenye hekima, uweza jikuta unaishi na mwanamume na ana udhaifu fulani. Mwanamke mwenye hekima yuwaficha. Ukikiwa wewe umeokoka na umejenga imani yako kwa Yesu Kristo, basi Yesu atakupa nini? Hekima ya kutengeneza nini? Ile ndoa, kwa sababu kwa nguvu zako hauwezi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa yeye anakupa hekima ya kuijenga hiyo ndoa yako. Turudi sasa katika kitanda, wakati nguo zimetolewa, utapata hiyo kitanda waga atandiki hiyo kitanda iko hivyo hivyo.
Mm.
Sasa mwanaume akija, pengine mtoto kweli vile mama alitufundisha ile siku, mtoto amekojoa pale, mwanaume akikaa sema ai, iko vipi? Alafu shetani atamuongoza huyo mwanaume wapi?
We.
Aende atafute mali apumzike. Na atakapoingia hata kwa mahali, hata kwa baa, hata kwa hoteli fulani, na ukumbuke shetani ndiye ako katika kampeni. Ataenda akae pale, kuna dada pale ataitokea, na yule dada atasema, habari yako kaka, mzuri, na naona umechoka, ni kazi? Ah, si kazi. Sasa kwa vile yule shetani anamtumia, atambembeleza mume wako na atatafuta njia, atampa mpaka pombe. Yule mwanamke atafunguliwa macho, yule mwanaume atafunguliwa macho akiwa ako kwa kitanda ambaye si yake.
Mm.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini atapata ile kitanda, unajua wale wa kuharibu nyumba za watu wale wabaa wale, kitanda imetandikwa mpaka imewekwa ile maua mpaka marashi mazuri mazuri, yani inanuka mpaka mwanaume akisema acha nikae kidogo hivi, afanye hivi, akifanya hivi atastuka asubuhi.
Ananukia. Ananukia.
Tumsifu Yesu. Kwa sababu pale atapata harufu iko nzuri.
Manukato.
Sasa hapo wewe mwenyewe ukikosa mwanaume kukuja ndani ya nyumba, alafu upige magoti kuomba, Yesu ashuki.
Ndio anashikiliwa huyo.
Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ndio ufanya nini?
Ndio umeharibu
Umezembea. Mwenyewe.
Ehe.
makebeli.
Sasa tutengeneze kitanda.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Turudi hata katika upande wa nguo. Utapata mwanamke ana spidi mpaka nguo za mwanaume anafuliwa pia pia. Haraka haraka huwa anasumbua kuleta sabuni hapa. Inawekwa juu. Akiuliza pengine huyu mwanaume hajapeleka mahari kwenu. Akikuuliza, jamani, mbona hizi nguo zangu leo imeoshwa vipi? Wewe unasemea nini? Hata ng'ombe moja hujapeleka. Unaishi na mimi bure bure hivi. Hapo wewe dada ambaye anasema tumsifu Yesu. Na hapo mwanaume atainuka na vita. Atakapoinuka na vita, utaingia kwa maombi kumuita Yesu. Yesu afanye nini?
Ashuke.
Kwa sababu gani?
Asikie.
Tumekosa hekima.
Amina.
Kwa hivyo tujifundishe hata kufua hizo nguo. Fua tu vizuri, hata kama hajapeleka mahali kwenu. Kilicho chako ni cha, hauwezi ukampa jirani.
Chako.
Tengeneza vizuri, na unapotengeneza ndani ya nyumba ukaona kila kitu iko sawa, basi alapo hapo bado unaona kuna vita, hapo ingia kwa maombi, Yesu atashuka.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa sababu ataangalia kweli mwanangu amefunga mlango. Kwa nini silaha na laana? Maandiko inasema hawezi faulu, lakini waga inafaulu. Ni kwa sababu gani? Tumewacha mlango wa
Mlango wazi.
Wazi.
wazi. Sasa tukiwacha mlango wazi tukakosa kutengeneza kwa nyumba, basi ile silaha itaingia. Lakini tukifunga mlango, mama kaka, itaingia silaha kweli?
Haingii.
Kwa sababu tumefanya nini? Tumefunga mlango. Sasa kama tufue vizuri.
Amina.
Turudi katika mwili.
Amina.
Niko karibu kumaliza. Sasa kuoga. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna wakati unaweza pata kuna baridi, mwanamke haogi. Vile vile tulifundishwa. Ananuka 24/7. Na mwanamke kama hautaoga leo, kesho. Kuna watu wanasema maji ni baridi, hawaogi.
Uchemshe.
Sichemshe.
Sasa hata kuchemsha ni shida. Utapata kuna mama alikuja akauliza ushauri kwangu. Akaniambia kila mara mzee wangu akija ananiambia ninanuka. Kwani nanuka vipi? Nikamuuliza waoga? Naoga vizuri sana. Ambaye hapo kama kuoga mimi naoga.
Naoga kabisa.
Na nikamuuliza unanuka katika njia gani? Mimi sijui. Na nikamuuliza, na ushawahi omba? Ingia kwa maombi hii jambo ishi. Nimeomba sana. Kumbe huyu mwanadada yeye akitoka kazini akiingia tu kila mtu fulani fanya hivi fanya hivi fanya hivi, amela ataamka hivyo asubuhi anafanya kazi bondeni kule.
Tayari.
Atabidi avae nguo, hakuna shida, tutaenda kuoga kule kazini. Kule kazini inakuwa tight mpaka kuoga ni shida. Akirudi anaanguka tena kwa kitanda.
Unakosekana. Boom.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anasema anaoga kila siku.
Anuka kweli. Anuka kweli.
Si huyo atanuka?
Ah, amina sina.
Sasa nikamwambia enda ukaoge vizuri. Mwanamke ukiingia kuoga, unaoga kila sehemu yako vizuri. Tusiwe kama Waswahili wanapaka marashi. Manake marashi moja inafunika nini?
Uchafu.
Ukweli ndio haya.
Mm.
Marashi inafunika nini?
Chafu.
Uchafu. Kesho mwanaume akikwambia kwamba nasikia harufu nyingi sana, akienda kule mahali pa kuburudika pale, watapata wale wameoga na tena wamevaa skati hapa, yani wanamulika kama pamba, hana harufu hata moja. Akienda huko arudi.
Arudi.
Da, basi sasa unaingia kwa maombi, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Sasa Yesu pia anakuangalia anasema toeni kelele zenu mbele yake, kwa sababu tumeacha mlango sisi wenyewe.
Mm. Wenyewe
Sasa kuoga tuoge vizuri,
vizuri.
ama nakwaza mtu.
Mm.
Zamani si ni neno.
Mwalimu Turudi katika chakula.
Sawa. Mm.
Mwanamke mwenye hekima, mwanaume ameleta hata kama ni nyama, ndiyo uko na watoto lazima wae utengeneze supu, si ndio?
Mm.
Lakini utapata mtu ile nyama hata kama ni ya 200, lakini maji imewekwa design pale mpaka tomato ina dance dance pale,
Kando. Kando.
alafu mafuta imewekwa pale nyingi.
Mm.
Sasa
Supu.
mwanaume anafanya kutafuta nini?
Nyama.
Nyama.
Anaogelea.
Anaogelea.
Supu.
Hapo wewe ni dada ambaye umeokoka, tena wewe ni safari ya kwenda mbinguni.
Mm.
Ukiulizwa wewe dada uliokoka, kwa nini sasa chakula hii? Wewe hujui kwamba kuna watoto hapo?
Ah?
Na watoto lazima wakunywe supu.
Ah?
Kama si mimi ningefanyaje?
Na wewe mwenyewe umenunua tomato mbili, nilikuwa nifanye nini?
Wangekula nini?
Tomato moja.
Tomato moja sasa nilikuwa nifanye nini?
Lakini lakini unapata huyo dada ameokoka, ni mteule, akipewa nafasi kama kina Lucy anafundisha. Napo anasema Yesu ni nani?
Ah, Bwana.
Bwana.
Sasa kuna mazoea ya Yesu ni Bwana na ile mazoea ya kusema hati nimeokoka, Yesu ni mkombozi wa maisha yangu, ile ni mazoea mdomoni,
Mm.
lakini matendo. Sasa kama ni chakula, tuyapike chakula vizuri.
Vizuri, ya kuvutia.
Amina.
Hata kama ameleta sukuma, karanga sukuma vizuri.
Vizuri.
Afadhali iwe kidogo ile mboga, lakini at least ina utamu.
Apate ile, yani chakula imetengenezwa vizuri. Sasa hapo ukipata mwanaume anaenda hotelini, piga magoti,
Mregeshe.
omba Yesu, nadai mume wangu,
Mm.
Rudisha
kwa sababu kila kitu iko sawa, lakini anaenda wapi? Sasa pigana na ile pepo inayomtoa kupeleka kule.
Hotelini. Mm.
Lakini kama itakuwa ile supu supu, basi ataenda. Na kula akienda imekarangwa.
ile nzito.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa tuyafunge njia ambayo shetani anaweza ingia na kuharibu.
Ndoa zetu.
Nyumba zetu.
Kuna kitu pia ya kwamba unapata uko na watoto, lakini sima imewekwa kubwa kama hii box. Aya, sahani ile ya mboga ni hiyo hiyo hapo moja. Au watoto wote pamoja na baba mchungaji. Mimi mama wangu namuita baba mchungaji.
Amina.
Wanachocha.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa unapata hiyo hawa watoto wote, pengine watoto 4 ama 6, wote katika hiyo sugu moja
Ah.
Wanachocha.
wanachota hapo. Ila huna time ya kuosha vyombo nyingi. Unataka wakule hizo mbili ndio usipate kazi ya kuosha vyombo.
Usichoke.
Nitazuza hizo mbili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Basi huyu mwanaume kwa vile amekupenda na hawa ni watoto wake, atakuwa akija pale anakwambia nasikia tumbo yanisumbua, kumbe ashakula nyama choma imekarangwa kule, anasema kuleni tumbo yanisumbua.
Ndio.
Sasa unapoona kule siku tatu siku nne, uanza kusema mume wangu ana mwanamke hii, lakini wewe ndio umemsambaza mume wako kwenda hotelini.
Nje. Amina.
Kama ni mwanaume umemtengenezea sahani yake ya chakula, mweke sahani yake ya chakula kwa sababu ni mfalme.
Ya chakula.
Amina.
Amina.
Mfalme wetu.
Sasa Mwanamke mwenye hekima anatunza nyumba yake. Mwanamke pumbavu yeye anaharibu na mkono wake mwenyewe. Na hata hiyo hekima tufike naye mpaka hata mahali tunaabudu. Manake pasipo hekima hiyo hatuwezi hata kutunza mahali tunaabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Heshima ambayo tunaweka ndani ya nyumba na mume wetu, hata kanisani, hata kwa mchungaji wetu pia tumpe tu heshima. Kwa hayo machache, Yesu awabariki.
Chukua, chukua hapo ndani.
Chukua. Naenda hivi.
Basi toka mlangoni hapo.
Mimi nilipakua chakula, wajamaa wakipakua chakula wanatoa vyombo mezani.
Umeshiba lakini.
Nimeshiba. Nashukuru tumetafuna leo.
Hawa ni wamama wa Beroya wanatafuna pilau ya nyama mbuzi, nyama tele na soda hapo na juice.
Bamba tu bamba.
Huwa ni hivyo. Mama Mashanzu alikuwa tatu na.